Kami mtaa nzuri iko fine na mafanindi, Sowe Tamu ndiyo mtaa nimegrow mimi, sema hai kwa mitaa. Welcome to Kayole, ndiyo mtaa ina trend man, mtaa nzuri iko fine, bado na my friends man, come ni kutake for the tour all my new friends, nionyeshe kule manze, kule nimetoka from okay, kuna FT na bado kuna pimple, na hizo ndizo madhi zina point to Kayole, na bado hujafika Bicenta, ndiyo center ya kuingia Jaka, na bado kuingia umo, lakini we karibu karibu tu Kayole, yani we feel free ukiingia tu Kayole, na hapa ndio Masimba, ile mtaa ya mafisi, ukikaa tu vibaya nani nani tembezwa, wacheni kustuka, muko tu with me friends, ni wa show places manze hamjafika, na huku ndio so ile mtaa mmefika, niuonyeshe na mitaa. Kayole mtaa ndiyo mtaa nimetoka mi, mtaa nzuri iko fine na mafanindi, Sowe Tamu ndiyo mtaa nimegrow mimi, sema hai kwa mitaa. Kayole mtaa ndiyo mtaa nimetoka mi, mtaa nzuri iko fine na mafanindi, Sowe Tamu ndiyo mtaa nimegrow mimi, sema hai. Sowe Tamu kweli manze tumefika, hakika ni washo Sowe Tamu kwa uhakika, we na vile navuka na vile uko inashika, na huku ndo kwa FT9 sanza Sowe Tamu. Okay, tumefika for now, tushuke janki, ni place inaitwa Janki, ukitoka na Masimba we unaingia tukishuka down so we 17 ndio stage ya kuingia Sowe Tamu, tuchukue tu ni sandals zako ya Sowe Tamu, na hapa ndio Muthaiga na ndiyo place, ndiyo mtaa yani baba friend, na huku ndiyo iteka though yani stenje ya kitambo na kule mbele Moroto, na bado kuna dhora na ndio pesa mtafika, na hope me enjoy hiyo tu wameridhika.
Nimetoka post, yani
So
Turudi back ni wapandishe Kayole mtande
Madrid mtaani imetoka mi, mtaa nzuri iko fine na mafaniti, Sowe Tamu ndiyo mtaani imegrow mimi, sema hai kwa mitaa.
Kayole mtande imetoka mi, mtaa nzuri iko fine na mafaniti.
Oya oya
Yeah. Kim to the core.
oya oya Empire.
Digital Empire.
Haika kweli unadai maisha gani ama unataka tu kuido mitaani na bado una yako live mashinani, ama kweli unataka tu kuishi duniani? Haika kweli unadai maisha gani ama unataka tu kuido mitaani na bado una wish yako live mashinani, ama kweli
Tukuishe duniani.
Swali ya kwanza mimi nauliza huyu man tu, maisha gani wewe unataka kuishi tu? Wewe ni young boy na bado wewe youngster,
Ama unataka mitaani kuite maska?
Focus,
Fungua macho kweli uone mbali,
sio vitu twara kila saa unakubali, ni kufungua so
akili na kufocus na maisha, bado wewe young na bado una maisha, we sio tu kuwaste life kweli ukijigamba, ni focus in time manze kweli utaze baba, na huku hauna kitu kweli bana utadu, ndio maana mimi nauliza kweli man utadu hey.
Haika kweli unadai maisha gani ama unataka tu kuenda mitaani na bado una yako live mashinani, ama kweli unataka tu
Kuisha duniani.
Haika kweli unadai maisha gani ama unataka tu na bado una
Kuaito mitaani yako live mashinani, tukuishe duniani.
ama kweli unataka
Swali ya pili mimi nauliza huyu dem tu,
maisha gani wewe unataka kuishi tu?
Wewe ni young girl na bado wewe dream goal, ama unataka mitaani kuita ango, na bado wewe masingo focus, fungua macho kweli usione moto, mabozo siku use mrembo kweli upate mtoto, upate unaitwa mzazi na bado wewe mtoto.
Bado wewe young na bado Hey, tari sana mzee.
Na bado kuparara manze kupiga tu makali na huku hauna
Jasho, jasho jembamba, utamu ulioje kutoka upande wa 1960 wanasema ni 1960 route fulani kutoka upande wa Kayole.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio bro.
Mpenzi mtazamaji, kijana mwenyewe unamfahamu kwa jina Kimco 254. Kimco, nafurahia hiyo kazi yako.
Yeah.
Ni kazi ambayo ni kuntu tena zaidi, kazi tamu tena zaidi.
Nashukuru, nashukuru bro.
Je, Kimco ni nani? Jina la kitambulisho, kazaliwa wapi?
Okay, kwa majina kamili naitwa Michael Mwendwa. Kimco tu ni jina nilipatiwa na babu yangu mimi mwenyewe juu mi ndio the first son wa his first daughter. So mi ndo na represent my grandfather. Ndio hiyo.
Wewe pale ndo Buda Boss, wewe ndo fimbo watu wanashikilia pale, wengine wakitaka kulia bega ni lako.
Ndio hivyo. Ndio kweli, ndio kweli. Kweli.
Maisha ya Kayole yako aje?
Kayole kuko fiti tu, si unajua huko ni mtaa talanta, talanta ndio iko kibao yani.
Kufikia sasa wewe umeamua kuwa msanii na uko na ngoma ngapi kufikia sasa?
Ndio hiyo. Saa hizi na ngoma tatu na zingine zinakuja bado ziko kwa njia zinakam.
Na ulianza usanii lini?
Usanii nimeanza kitambo, ni vile tu situation bado kuhustle hapa pale hapa pale, unaona? Hizo ndio situation ziko yani.
Msisimko wako wa ngoma zako na uhisi ni ile vibe ile ya mtaa ile ya kudensi kudensi kudensi. Nini kilikushawishi ya kutumia ki na si kuingia genge, si kuingia bongo, si reggae, hata ingawa wewe ni ras, mbona ukafikiria uingie hii genre ya muziki?
Okay, ile kitu mimi ilikuwa aim yangu sana sana ilikuwa gani ni zile situation ina happen mtaani, yani unapata kuna vitu kibao, yani unapata kuna msee ameangushwa, kuna mtoi amefanywa nini, sijui nini nini, unaona? So nilikuwa nataka aim yangu ni kuwa kioo cha jamii sana sana, unaona? Nielimishe wasee wengine wako pale chini.
Ukaona sasa mziki wako utakuwa ni wa kuhamasisha watu, kuwafurahisha ama kuwaburudisha, lakini bado wanasoma na pia edutainment, na pia wafurahie maisha ambayo wako.
Ni edu entertainment.
Kama haiwezi badilika basi haiwezi kubadilika, kama haiwezi badilika basi haiwezi kubadilishwa.
Ndio hiyo.
Video tamu tena zaidi nimekuwa nikiangalia pale upande wa YouTube. Uko na producer mmoja ama huo unabadilisha? Ukitaka kufungua ukurasa mpya wa ngoma fulani unabadilisha producer ama unatumia producer mmoja?
Okay, saizi siko saina anywhere saizi ama producer yoyote. Sasa ni huwaga na work na producer tofauti tofauti, yani ni ule
Na washikadau kukusaidia mahali wanajulikana na kimombo kama management, uko nao ama ni wewe peke yako unajisukuma ukitembea?
Okay, mi saizi niko mi peke yangu. Sina any, siko kwa record label yoyote wala management yoyote. Yeah.
Haya, kweli kabisa. Ngoma zako zinapatikana wapi na wapi?
Ngoma zangu zinapatikana kwa kila mtandao, yani YouTube, Twitter, yani kila mahali, Facebook, Instagram.
At least ukituambia YouTube unatuambia jina la YouTube.
Okay, YouTube.
Kuna watu wanatazama pale wengi tena zaidi, watu zaidi ya milioni 8.6 ambao wanatazama makala ya TBT siku ya leo.
Ndio.
Wangetaka kujua YouTube anajulikana kama nani, Facebook anajulikana kama nani, iwapo wako Instagram tumpate wapi?
Okay, social media zangu zote ni Kimco254, YouTube ni Kimco254, Instagram Kimco254, Facebook ni Kimco254, Twitter Kimco254. Yani kila kitu yame ni Kimco254 yani. Yeah.
Miaka 5 ijayo tunafaa kumuona Kimco 254 wapi, ama uko na azimio lipi ifikapo miaka 5 ijayo uko umefika wapi?
Okay, for 5 years inakaa na yani ile kitu na pray tu sana jaja akuwa amenifungulia tu njia zangu zote, yani nimeshapata management, record label.
Na katika mziki wako, je, kuna wasanii ambao wako hapa Kenya na wengine wako nje ya ama Afrika tu kwa kijumla ambao ungependa kufanya collab na wao kufikia sasa?
Ni ukweli wako wengi. Kwanza kabla kwanza tujaanza na Khaligraph Jones mtaani. Si unajua ule ni Buddha au sio?
Aingie pale mtaani kizurura zurura, achape collab na Kimco.
Ndio hiyo, ndio hivyo. Kweli kweli.
Nani mwingine? Ni mmoja tu?
Ah, ni wengi.
Okay. Haya, siku ya leo Kimco, hata kama tunaangazia usanii na kujifurahisha na kuburudisha, ni siku ambayo tunasherehekea walimu kote duniani.
Kweli.
Na pengine wewe katika shule ya upili, katika shule ya msingi, lazima kuwe kuna mwalimu ambaye wewe unaishi kumuenzi ama unampenda. Siku ya leo unaweza kumsherehekea.
Okay, kuna mwalimu tu mmoja tulikuwa na yeye primo. Alikuwa anaitwa Miss Wandu. Ule Odich manzee, kuna time jo ameniambia ni cram nini hii nini ya maths. Kuna vile tu alinipiga design nyingine tu hatari.
Multiplication ikikataa.
Kuna vile tu alinivunjaga vibaya sana, yani design hata sijaimsahau.
Hawezi msahau.
Ah, huyo siwezi msahau. Aitwa Miss Wando.
Unaweza pengine kutuambia shule gani?
Hiyo ilikuwa
Hapo unaogopa.
chuo iko ni mtaa, ilikuwa inaitwa Thawabu. Mimi nimetoka Kayole Thawabu Primary.
Dhahabu. Sasa pale dhahabu kulikuwa dina adhabu.
Serious mbaya.
Yote tisa, Yote tisa. Huu mwaka uko na projects ambazo umepangia, na katika hizi projects ni ipi, ni ngoma unapanga kutoa video, na kwa sasa kwa sababu uko katika media tour, ni ngoma gani unasukuma?
Okay, saa hizi nasukuma ngoma ya situation za life lakini bado kuna kazi, kuna project ina come very soon.
Kwa hivyo mafans wako wakae wakiwa ange, wategee tegee.
Wakae tu wakiwaona.
Pengine tunataka kuingia sasa katika kipengee cha tuhamasishe, tufurahie. Hapa hivi tunakupa nafasi yako wewe kama msanii, yako wewe kama Kimco, yako wewe kama mwakilishi sasa watu wa Kayole. Unajua watu wa Kayole wako hapa kwa sababu uko hapa hivi na wewe saizi ndio wanatazama.
Ni ukweli, ni ukweli.
Wahamasishe na methali moja, wape maana hiyo methali na jinsi wanaweza kuitumia.
Methali moja naweza sema ni asiyesikia la mkuu huvunjika guu ama ni ukweli.
Guu atavunjika. Iko na maana gani kwako?
Yaani mimi vile naielewaga inakuwa gani ati yenyewe usiposikia kitu yenye mkubwa wako amekuambia, ukweli yenyewe kuna mahali utaenda up tu yani.
Ukweli. Ukweli. Watu wakuwe wanasikiza tafadhali. Watu wakuwe wanasikiza na wanaongea. Ukikosa kusikia la mkuu, basi guu litavunjika tu, hauna budi. Kabla hatujampa nafasi yake msanii Kimco kuingia pale hivyo katika kutufurahisha sasa na kibao ambacho mimi ndo favorite kutoka kwako by the way. Kinakwenda kwa jina gani? Ni kibao kwa jina Situations za Life. Kabla hajatupatia hicho kibao, ningependa tuingie katika leo katika historia. Mpenzi mtazamaji, leo ikiwa tarehe 30, tarehe 1 Oktoba, nataka nikutoe hapa guu mosi guu pili nikupeleka hadi mwaka wa 1964, kwa lugha ya kimombo 1964. Hii ni siku ambayo bunge la kitaifa la hapa nchini liliweza kuangusha mswada ambao ulikuwa umepelekwa bungeni wa kusema ya kwamba waziri mkuu wakati huo hayati Mzee Jomo Kenyatta hakuwa anatosha mboga, hakuwa anafaa kuwa waziri mkuu. Mswada huo ulipata kuangushwa tarehe 1 Oktoba mwaka wa 1964, 1964. Hapo ndo leo katika historia yetu inatufikisha kufikia sasa. Mpenzi mtazamaji, nilegeze tai, nimpe Kimco nafasi, kibao ambacho anatupata kutupatia saizi ama kudondosha Situations za Life. Twende kazi, wapo uko tayari anko?
Niko tayari bro. Hala hala. Oya oya mzee. Came to the core 1960.
K6 boy on the beat.
Hakuna kitu ngumu kwa hii life iwezi pay off, no matter how hard iwe soft never piss off, na bado hakuna mtu anaweza fanya wewe piss off. We only use the hard way wakati unaamini. Hakuna kitu ngumu kwa hii life iwezi pay off, no matter how hard iwe soft never piss off, na bado hakuna mtu anaweza fanya wewe piss off. We only use the hard way wakati unaamini. Situations za life ni zile wewe usikia, zile wewe na mimi, zile vitu tupitia, yani vitu kibao binadamu hupitia kwa daily tu routine, lazima mtu apitie, lazima tu kuhustle, kupiga mboka bana, kukaza kamba bro, lazima iwezekane. Ma situations za life ni zile wewe usikia ati fulani yeye hufanya mambo area fulani, kwepa watu mayouth mtaani area fulani, lakini yeye ujaribu, lakini mambo mrama ma, so haimaanishi ati bro you can't make it, come shine come dark, lazima utamake. Ni bidii unayodai na kumweka Mungu mbele, hakuna kulegeza, ni kucheck check mbele, hata kama mambo yako iko hard check mbele na huko mbele bro. Hakuna kitu ngumu kwa hii life huwezi pay off, no matter how hard iwe soft never piss off, na bado kuna mtu anaweza fanya wewe piss off. We only use the hard way wakati tunaamini. Hakuna kitu ngumu kwa hii life huwezi pay off, no matter how hard iwe soft never piss off, na bado kuna mtu anaweza fanya wewe piss off. We only use the hard way wakati tunaamini. Situations za life ni zile wewe usikia familia imegeuka tu kilio, ati wife alishia na watoi cha kwa cause baba alivutwa wera cause situations za life ni zile wewe usikia fulani wanafanya mambo eri fulani na bado wako mtaani wanasafa bado ngori, hata kazi kupambana na maisha, so hakuna kitu ngumu basi wezi pay off, ni bidii tuna tuna effort kuamini, tajipa wewe ukose kuamini. The hard Wakati tunaamini kumweka Mungu mbele, ndoto yako kila kitu itajipa. Fanya mambo yako, ni kufunga mambo yako.
Hakika ukijamini Na uko mbele bro ni furaha
Hakuna kitu ngumu kwa hii life huwezi peyo. No matter how hard you will solve, never be so. Na bado kuna mtu anaweza fanya well frizo. We only use the hard way wakati tunaamini. Hakuna kitu ngumu kwa hii life huwezi peyo. No matter how hard you will solve, na bado kuna mtu anaweza fanya well frizo.